Tushirikishane tone la upendo. Karibu mpendwa msikilizaji katika homilia ya Dominika ya tatu ya Majilio, mwaka C, mwaka wa Kanisa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Sefania sura ya 3 aya 14 hadi ya 18.
Imba, e binti Sayuni, piga kelele, e Israeli. Furahi na kushangilia kwa moyo wako wote, e binti Yerusalemu. Bwana ameziondoa hukumu zako, amemtupa nje adui yako, mfalme wa Israeli. Naam, yeye Bwana yu katikati yako, hutaogopa uovu tena. Katika siku ile Yerusalemu utaambiwa, usiogope, e Sayuni, mikono yako isilegee. Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atatulia katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Nitawakusanya wanaousikitikia mkutano wa ibada, hao waliokuwa wa kwako. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 4 aya 4 hadi ya 7.
Ndugu zangu, furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba, pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na injili yetu inatoka katika Injili ya Luka sura ya 3 aya ya 10 hadi ya 18. Karibu tusikilize Injili. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Bwana. Siku ile makutano wakamuuliza Yohane Mbatizaji, tufanye nini basi? Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo. Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi? Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msishitaki uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu. Basi watu walipokuwa wakingoja yatakayotokea, wote wakiwazawaza mioyoni mwao habari za Yohane, kama labda yeye ndiye Kristo. Yohane alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini anakuja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeo lake li mkononi mwake. Naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano ghalani mwake, bali makapi atateketeza kwa moto usiozimika. Basi kwa maonyo mengine mengi aliwahubiri watu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Mpendwa msikilizaji, leo ni Dominika ya tatu ya Majilio, mwaka C wa Kanisa. Dominika ya leo inajulikana kama Dominika ya Furaha. Ni Dominika inayopambwa na rangi ya pinki, rangi inayoashiria furaha. Hivyo tutawasha mshumaa wa furaha ambao pia unajulikana kama mshumaa wa Mtakatifu Yosefu. Leo tumombe Mtakatifu Yosefu aliyempokea Maria mjamzito na kumrudishia furaha katika jamii yake, atuombee nasi tuwe na furaha.
Dominika ya tatu ya Majilio ni Dominika ya furaha kwa sababu tumebakiza Jumapili moja tu kabla ya kumpokea mtoto Yesu ambaye alisubiriwa kwa hamu kubwa. Hivyo matumaini yetu yako juu sana kuhusu ujio wa Mwokozi. Ndiyo maana tunaalikwa kufurahi. Dominika ya leo tunaalikwa kumshukuru Mungu ambaye amekuwa nasi katika vipindi mbalimbali. Amekuwa nasi katika safari zetu za hapa na pale. Amekuwa nasi katika utume wetu na majukumu yetu. Lakini pia amekuwa nasi katika shida na changamoto mbalimbali ambazo tumepitia. Amekuwa nasi akitufariji na kututia moyo. Tumwombe aendelee kuwa nasi katika majukumu yetu ili tutumikie kwa furaha. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Sefania. Sefania anatoa mwaliko kwa wana wa Israeli, hususani kabila la Yuda, kufurahi. Anawaalika wamshangilie Bwana wao kwa sababu yuko karibu kuwaondolea maadui wao. Lakini pia atakuwa katikati yao kuwasimamia dhidi ya wote wanaowapinga na kuwashambulia. Mpendwa msikilizaji, ili kuelewa vizuri chanzo cha mwaliko huu wa kufurahi anaotoa Nabii Sefania, ni vizuri tuone mazingira na nyakati ambazo nabii huyu alifanya utume wake. Nabii Sefania alifanya unabii wake kabla ya Waisraeli kupelekwa utumwani Babeli, zaidi sana katika nyakati za Mfalme Yosia. Mfalme Yosia alikuja mara baada ya wafalme wengine ambao walikuwa ni katili, Mfalme Manase na mtoto wake. Hawa walikuwa ni waasi na waovu kupitiliza katika historia nzima ya Israeli. Tunayasoma katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 21 aya ya kwanza hadi ya 18. Nyakati hizo za wafalme hao katili, watu wengi walikuwa wamepotoka kwa kuelekea zaidi ibada za miungu ya kipagani, yaani matambiko, sadaka na kafara kwa sanamu, na kuiacha ibada ya kweli kwa Mungu wa kweli. Watu waliiacha sheria ya Mungu na kujichagulia njia zao wenyewe za kuishi. Kwa leo tungeweza kusema waliishi uhuru binafsi, kwamba nafanya kile ninachojisikia kufanya, hapaswi mtu kunielekeza wala kubanwa na amri wala sheria za Mungu. Swali linalokuja, nini chanzo cha watu hawa wa Mungu kupotoka na kuipoteza furaha ya kweli? Kuna sababu kubwa nne zilizopelekea kupotoka na kuipoteza furaha ya kweli. Sababu ya kwanza ilikuwa ni kupotoka kwa viongozi wa kidini. Viongozi wa kidini nao walikuwa wamepotoka na kuisahau kazi yao ya kwanza ya kuwapatanisha watu na Mungu. Walisahau kufundisha sheria ya Mungu na kuisimamia. Wapo waliojiita manabii wa Mungu. Maneno na maisha yao hayakumwakilisha Mungu. Waliishi nje na uhalisia wa kumwakilisha Mungu. Walitabiri na kusema yale tu yanayowafurahisha watu, yale ambayo watu walikuwa wanapenda kuyasikia. Tunayasoma katika kitabu cha nabii Sefania sura ya 3 aya ya 4, lakini pia katika kitabu cha nabii Yeremia sura ya 23 aya ya 28. Lakini pia makuhani nao kadhalika, kwa kuogopa kupoteza maslahi yao na umaarufu, walishindwa kuwasaidia watu kutofautisha kati ya ibada takatifu na isiyo takatifu. Tunasoma katika kitabu cha nabii Sefania sura ya 3 aya ya 4. Kwa kufanya hivyo, walilichafua hekalu la Mungu, wakalinajisi hekalu la Mungu kwa ibada za sanamu na matambiko pamoja na uasherati hekaluni mwa Mungu. Matokeo yake wakaondoa utukufu wa Mungu ndani ya nyumba yake huko Yerusalemu. Tunasoma pia katika kitabu cha nabii Sefania sura ya 3 aya ya 4. Hivyo viongozi wa dini wakawa chanzo cha kupotoka kwa watu wa Mungu. Sababu ya pili iliyopelekea watu wa Mungu kupotoka na kuipoteza furaha ilikuwa ni watawala wa kiserikali, hususani wafalme.
Wafalme walikuwa wamewapotosha watu kwa kujenga na kusisitiza ibada za sanamu kwenye nyumba ya Mungu, ambalo ni hekalu la Yerusalemu. Tunayasoma katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 21 aya ya 7. Huko ni kupotoka kwa hali ya juu na pia ni kufuru kwa mambo matakatifu. Kwa kuiacha sheria ya Mungu, waliwanyanyasa wadogo kwa kodi kandamizi na kuwatumikisha, na wengine waliuawa bila hatia yoyote. Walihamasisha na kusisitiza desturi za kipagani zitumike kwa watu wa Mungu, kama vile kutoa kafara za watoto ambazo ni kinyume na haki ya mtu, lakini pia ni ishara wazi ya ushirikina. Tunasoma katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 21 aya ya 16. Nabii Sefania anatumia taswira mbili zinazoonesha uovu na unyanyasaji wa viongozi kwa watu wao uliopelekea kuwapoteza watu wa Mungu na kuwapotezea furaha. Taswira ya kwanza ni ya simba mkali aungurumaye akitafuta mawindo, atafune na kumeza. Simba ambaye hana huruma. Hii ilionyesha kuwa viongozi waliwameza watu kwa kuchukua kila cha thamani walichokuwa nacho, haijalishi ni kwa njia gani. Tunasoma katika kitabu cha Nabii Sefania sura ya 3 aya 3 hadi ya 4, lakini pia katika kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 22 aya ya 25. Taswira ya pili ambayo ilionyesha kupotoka kwa viongozi ni taswira ya mbwa mwitu wa jioni ambaye anajificha kwenye mwamvuli wa giza akitafuta mawindo. Akishapata mawindo anakula hapo hapo, habakizi kusubiri kesho yake. Tunasoma katika kitabu cha Nabii Sefania sura ya 3 aya 3, lakini pia Nabii Ezekieli sura ya 22 aya ya 27. Hii inaonyesha namna viongozi walivyotumia mwamvuli wa madhaifu ya watu kujipatia mahitaji yao haraka. Kuna muda nasi tunatumia au tumetumia matatizo ya watu kujitafutia maslahi yasiyo halali. Tumetumia giza lao la magonjwa, ujinga wao au kutokuelewa sheria na haki zao kuwanyanyasa, kuwakandamiza na kuwaibia. Mara zote hizo tumewanyima watu furaha ya kweli. Tumwombe Mungu msamaha, lakini pia tumwombe aguse mioyo yetu ili tuweze kutambua maumivu tunayowasababishia hao. Kutoka katika taswira hizi mbili tunajifunza kuwa kiongozi anayekosa huruma na uvumilivu ni chanzo cha machozi, maumivu na uonevu kwa walioko chini yake. Anawakosesha watu furaha, badala yake anawapelekea kuwa na msononeko na kukata tamaa. Kinyume chake, tunapokuwa na huruma na uvumilivu, tutatenga muda wa kusikiliza na kusaidia kabla ya kuhukumu. Sababu ya tatu iliyopelekea watu wa Mungu kupotoka ilikuwa ni ubaya wa makabila jirani. Watu wa Mungu walikoseshwa furaha ya kweli kwa kujitenga na Mungu kutokana na mitindo ya maisha ya watu waliowazunguka. Makabila kama Wafilisti, Wamoabu na mengine walikuwa wamefanikiwa kuambukiza imani zao za kipagani kwa Waisraeli. Mfano, kuabudu sanamu na kafara za watoto ambayo ni ishara ya ushirikina. Sababu ya nne iliyowapotosha na kuwaondolea furaha ya kweli watu wa Israeli ilikuwa ni uovu wa watu wenyewe. Pamoja na kupotoshwa huko na viongozi wa dini, serikali na makabila jirani, watu wa Mungu wenyewe walijipotosha na kufanya shingo zao kuwa ngumu. Kwanza, hawakutii sauti ya Mungu kupitia manabii wake. Pili, hawakuwa tayari kupokea marekebisho na kujirekebisha pale Mungu alipowakumbusha kwa kuwaadhibu. Tatu, hawakuwa tayari kumwamini Mungu anayetunza ahadi na aliyejifunua kwao. Mara zote waligeukia miungu na ibada za kipagani. Nne, hawakuwa tayari kujisogeza kwa Mungu, badala yake wakamkimbia. Hivyo taifa la Israeli, hususani Yuda, ilikuwa ni kama yatima, hawana wa kumwendea, si kiongozi wa dini wala wa serikali, si majirani zao wala watu waliowazunguka.
Matokeo yake, Mungu alikusudia kuangamiza Yerusalemu kwa adhabu kubwa zaidi, tena ya kuogopesha. Nasoma katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 21 aya 12 hadi ya 13. Adhabu aliyoilenga ni kuinua taifa lingine liwatawale wa Israeli na kuwatoa katika nchi yao wenyewe. Lakini anaendelea kuahidi kuwa wapo watakaobaki. Hawa ni wale ambao hawakuwa na hatia yoyote, ila walikuwa wananyanyaswa na kutumikishwa. Hawa ni vilema, wazee, watoto na wote wenye mahitaji maalum. Mpendwa msikilizaji, watu wa namna hiyo ni vipenzi wa Mungu. Kamwe hawezi kuwaacha na kuwaadhibu. Ndiyo maana lolote tunalowatendea watu wa namna hiyo tunamtendea Mungu mwenyewe. Ni katika mazingira hayo ya uyatima wa Yuda tunasikia mwaliko wa furaha anaotoa Nabii Sefania. Somo letu la kwanza leo linatoa mwaliko wa kufurahi kwa taifa la Yuda ambalo limepitia vipindi vyote vigumu, kiimani kwa sababu ya dhambi zao, lakini pia kimaisha kwa sababu ya uonevu. Wale wote waliobaki wanaalikwa kufurahi kwa sababu kubwa tatu. Ya kwanza, hukumu yao imeondolewa. Hakuna sababu ya kukosa furaha, kwani kilichokuwa kinawatisha ambao ni hukumu, Mungu amekiondoa. Sasa waanze kuiona huruma na upendo wa Mungu badala ya kuiona adhabu. Huu ni mwaliko wa kumtazama Mungu kama Mwokozi badala ya kumwona kama hakimu anayetisha. Mtazamo huu utatufanya kumwona Mungu kama rafiki, hivyo tutakuwa na furaha ya kumtumikia, kumwomba na kujikabidhi kwake, kwa sababu yeye ni rafiki, siyo hakimu. Sababu ya pili ya wao kufurahi, adui wao mkubwa ambaye ni uovu ameondolewa. Adui yao mkubwa aliyewatenga na Mungu ni uovu na dhambi zao wenyewe, dhambi za viongozi wao na majirani zao. Sasa Mungu amefunua huruma yake kwao. Hawana sababu ya kuogopa kumwendea. Kuna wengine tunaogopa kuungama kwa kutazama uzito wa dhambi tulizotenda au tulioitenda. Muda mwingine tunakuwa na mashaka tunapoungama. Muda mwingine tunajiuliza, hivi kweli dhambi zangu zimeondolewa kweli? Adui yetu huyu hana nguvu ukilinganisha na huruma ya Mungu. Mungu sasa anakaa kati yao. Hii ilikuwa ni sababu yao ya tatu ya kufurahi. Sasa Mungu ni mlinzi wao na kiongozi wao. Hawana sababu tena ya kulegea kutangaza ukweli na kushuhudia imani yao kwa kuogopa watu wa nje. Tunajifunza kuwa tunaporuhusu Mungu akae ndani yetu, tunakuwa imara kusimama na kuiishi imani yetu. Fundisho la kiimani ambalo tunalipata kutoka kwenye somo letu hili la kwanza ni kwamba huruma ya Mungu ni kubwa kulinganisha na uovu wa mwanadamu. Lakini pia huruma hii haiondoi haki yake. Atatuhukumu tu tutakaposhindwa kuikimbilia huruma yake kwa kiburi na majivuno yetu. Somo la Injili la leo ni mafundisho ya Yohane Mbatizaji kwa watu wa nyakati zake. Anasahihisha njia zao potofu, njia za wale wote wenye madaraka kwenye jamii, lakini pia anaonesha njia nzuri ya kutumikia na kuhudumiana. Injili ya leo inatupatia njia za kuipata furaha ya kweli, lakini pia namna ya kuipoteza. Injili hii inatoa njia 7 za kuipata furaha ya kweli. Njia ya kwanza, toba na ungamo la dhambi ni chanzo cha furaha. Wapendwa ndugu zangu, dhambi inaleta hofu, kukata tamaa, ugomvi na chuki. Inaondoa utulivu wa nafsi na amani ya kweli ya moyo. Tiba yake ni toba. Toba ni mwaliko wa mabadiliko, kuiacha njia mbaya na kuanza njia nzuri. Yohane Mbatizaji anafundisha watu waliokusanyika kumsikiliza. Anawaambia, mwenye kanzu mbili amsaidie mwenzake asiyekuwa nayo, na watoza ushuru nao wabadili tabia yao ya kutoza zaidi ya kile kilichoamriwa. Huu ni mwaliko wa kutoka kwenye uchoyo na ubinafsi, Kutoka kujitazama mwenyewe na kufungua macho kuwatazama wengine wanaotuzunguka. Ni mwaliko wa kutoka kwenye ubinafsi na kuanza kuwa wakarimu kwa yale tuliyonayo. Yohane anawalika kwa tafakari njia zao za zamani walizopitia. Lakini pia Yohane anatualika sisi leo tunaomsubiri Masia, tutoke katika ubinafsi, tuwafikirie wengine. Tupo wengi ambao tuna vitu vingi vya ziada. Tuna nguo nyingi tena za ziada ambazo hatuna hata mpango nazo tena. Je, tuko tayari kuwasaidia wengine tunaoishi nao ambao kwao zinaweza kuwasaidia? Au tunazigeuza madekio au kuishia kujaza makabati na vyumba? Njia ya pili ya kupata furaha ya kweli ni kutimiza vema wajibu tuliopewa. Mpendwa msikilizaji, tunapotimiza wajibu tuliopewa tunapata furaha ya moyo. Yohane Mbatizaji hawazuii watoza ushuru na askari kuifanya kazi yao waliokuwa wanaendelea nayo, lakini anaonesha namna ya kuitenda kazi hiyo. Anawasihi watekeleze wajibu wao waliopewa na viongozi wao, lakini kwa haki na usawa. Upendo, haki, usawa, heshima na kuitenda kwa moyo vinapaswa kuwaongoza. Wapendwa, tunapotimiza vema wajibu wetu kama tulivyoamriwa na kuelekezwa, tunakuwa na furaha. Kinyume chake ni pale tunaposhindwa kutekeleza wajibu wetu vema. Hapo tunajawa na huzuni, hasira na chuki ndani ya mioyo yetu. Njia ya tatu ya kupata furaha ya kweli ni kushuka na kuiona nafasi ya Mungu. Wapendwa, sisi sote ni wajumbe wa Mungu katika nafasi tulizopo. Kazi yote njema tunayoifanya ni jukumu la Mungu mwenyewe, kwa sababu ina manufaa kwetu sisi, lakini pia kwa wengine. Yale niliyonayo ni kwa ajili yangu, lakini pia kwa ajili ya wengine. Hivyo, muda mwingi tunatenda kwa niaba. Yupo anayeimiliki kazi hii. Ipo siku nitaondoka, wataendelea nayo wengine. Nikitambua hiyo, nitakuwa mpole, mnyenyekevu, mwajibikaji, lakini pia kuishi na wengine vizuri. Hii itakuwa ni chanzo cha furaha kwangu na kwa wale wanaonizunguka. Njia ya nne ya kupata furaha ya kweli ni kuwatendea wengine mema. Yohane Mbatizaji anaendelea kuwakemea watoza ushuru na askari kwa kutoza zaidi ya walivyoamriwa, lakini pia kwa askari kutoridhika na mishahara yao, kudhulumu na kuwabambikizia watu kesi. Kwa sababu hiyo waliwatesa na kuwaumiza wengi. Wapendwa, uonezi wa aina yoyote na uovu kwa mwingine unasababisha majeraha, mateso na mahangaiko. Tunaposhindwa kutumia vema nafasi zetu, tunaumiza wengi. Tunapotenga muda na kusikiliza, tunawasaidia wengi na tunakuwa sababu ya furaha kwa wale ambao wangekata tamaa. Tunapowagandamiza na kuwaumiza wengine, hatupati furaha ya kweli ya moyo, lakini pia hatupati baraka kwa Mungu. Njia ya tano ambayo ni chanzo cha furaha ya kweli ni kufurahia mafanikio ya wengine. Yohane Mbatizaji anaona nafasi yake mbele ya Kristo kwamba yeye ni mtangulizi. Hachukui nafasi isiyo ya kwake. Anakubali kuwa kuna mkubwa kuliko yeye ambaye ni Kristo. Kwa ukuu wa Kristo, Yohane anaona hastahili kuitwa mtumishi wake. Hastahili hata kumhudumia. Kwa kuitambua nafasi yake hiyo, anakuwa na furaha katika utume wake. Hajibebeshi majukumu yasiyo yake. Anatambua mipaka yake. Hivyo anapata furaha ya kweli. Wapendwa ndugu zangu, kuna muda inabidi kukubali mafanikio ya wengine na vipaji vya wengine ili kuepuka msononeko, wivu na mateso ya nafsi. Hivi vitatuondolea furaha na tutaingia katika mapambano yasiyojenga. Sababu ya sita ambayo ni chanzo cha furaha ya kweli ni kufanikiwa kwa yule uliyemsaidia. Wapendwa ndugu zangu, Yohane Mbatizaji aliwafundisha hayo yote kwa malengo ya kuwabadilisha ili wawe wazuri.
Mwalimu mzuri anafurahia matokeo mazuri ya wanafunzi wake. Matokeo mazuri yanaleta furaha kwa mwalimu. Mungu naye pamoja na jeshi la mbinguni wanafurahia matokeo mazuri ya binadamu kuongoka. Hivyo tunaalikwa kuishi vizuri na watu wanaotuzunguka ili tuweze kupata furaha ya kweli. Mtu anapokuja kukushukuru kwa kile kizuri ulichomtendea, hata kama kilikuwa ni kidogo au cha kawaida, inatia moyo na faraja. Basi tuitafute furaha kwa kuwainua walioko chini yetu kiuchumi, kielimu na kimaisha, ili tuendelee kubarikiwa zaidi. Njia ya saba ambayo tunaipata katika Injili ya leo inayopelekea furaha ya kweli ni kutumia vema vile ulivyo navyo. Mpendwa msikilizaji, Yohane Mbatizaji anatufundisha kuwa wakarimu kwa vile tulivyojaliwa na Mungu. Tumejaliwa vipaji tofauti tofauti, tumejaliwa uwezo wa kiuchumi tofauti tofauti, tumejaliwa uwezo wa kielimu tofauti tofauti. Tukivitumia vyote hivyo vizuri kwa kuleta amani, manufaa kwa jamii na kanisa, tutajazwa furaha ya kweli, furaha ya moyoni ambayo hakuna awezaye kuiondoa. Tukivitumia vibaya vitaleta ubaguzi, uchungu, hofu, kiburi na majivuno, na mwisho wa siku tutakosa furaha na amani ya moyo. Pamoja na hayo yote ambayo yanaleta furaha ya kweli, yapo ambayo yanaondoa furaha kwetu. La kwanza ni dhambi, majivuno na wivu, lakini pia kushindwa kutimiza wajibu huibua hasira za mara kwa mara. Tunaposhindwa kukiri udhaifu wetu na kujipokea namna tulivyo, tunaikaribisha huzuni, lakini pia tunaondoa furaha ya kweli. Dominika ya leo tumwombe msamaha Mungu tuliposhindwa kuwa chanzo cha furaha kwa wenzetu. Tuombe atujalie furaha ya kweli, lakini pia tuwe sababu ya wenzetu kupata furaha ya kweli. Tushirikishane tone la upendo. Ulikuwa nami Shemasi Abias Mkwetu Tadeo, misionari wa damu takatifu ya Yesu.